Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado Baba Levo anazidi kuposti hapa video zingine tena. Hii hapa hivi jamaa wanasema jamaa anajua sheria. Jamaa anaijua sheria. Kwa hiyo ameamua hapa kufanya juu chini ili mradi Harmonize pesa mtoke. Umeelewa vizuri? Ya, watu wanasema hivyo kwamba jamaa hapo maana yake atalipa pesa za matibabu, atalipa pesa za vipimo, atalipa pesa za dawa, pesa za kufungulia, pesa za kufutia kesi, usumbufu wa hapa na pale na vitu vingine kadha wa kadha. Sasa hapa maana yake mpaka pesa ya udhalilishaji imo humu ndani, kwa sababu alimpiga Baba Levo mbele za watu, unajua zile. Kwa hiyo hapa Baba Levo amepost hiyo video alafu anakuja na kusema asante sana Moi. Asante sana Moi. Kwa hapa maana yake amefungwa sijui hiyo kitu shingoni hapo. Unaona bwana. Sasa hapa huyu akaja akasema pole sana ise, fanya vipimo vyote and it is good to update us on your page, ila mwisho wa siku usiende mahakamani, samehe mzee baba. Naona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba jina kwa wala wala, akaja akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema wewe ni mnafiki sana, kwa sababu kwamba ila mwanao ni jau sana. Huyu akaja akasema pia kwamba amekutana na Abati, sijui maana gani. Akaja akasema pia kwamba umenyongwa juzi, jana umeshinda baharini, leo shingo imevunjika. Watu wana vitu vya ajabu. Eti Baba Levo kanyongwa juzi jana akaenda kula bata baharini, leo shingo. Yakaja akasema ndipo hapo sasa, kwa sababu kwamba Dar es Salaam ni kugumu sana by Mario, kwa sababu kwamba na ushahidi wa video tunao kwamba jana alikuwa baharini. Yakaja akasema Dar es Salaam kila anasema kwamba Dar es Salaam sio kwa kila mtu. Yakaja akasema pia kwamba kesi gani sasa kwa mrevi si walikuwa wamelewa. Yakaja akasema hapo Harmonize kadandia mtumbwi wa vibwengo, Baba Levo anaweza akajisahau akasema aliuawa. Yakaja akasema tupo na wewe mpaka wakuue. Yakaja akasema kwamba chuki na njaa ni mbaya sana ise, jitihada zote hizi ni kumshusha tu kijana wa watu. Yakaja akasema astaghfirullah. Yakaja akasema pia kwamba sasa asishughulikie afya yake jamani. Yakaja akasema pia kwamba ashumu ndo wewe umepigwa na Harmonize, utaliacha lipite kweli kirahisi hivyo? Yakaja akasema hatujakataa, lakini alipigwa juzi, jana akashinda beach mpaka akaposti, leo ndo ameenda hospitali. Kwa sababu kwamba hapa gharama za matibabu sio chini ya milioni 500. Mgonjwa wa taifa. Yakaja akasema pia kwamba hapo Harmonize ajipange aisee, huu ni mtego. Kwa sababu kwamba hakika maana bima ya hapa ni 900,000 kwa siku. Yakaja akasema pia kwamba kwa mshahara wa milioni 50 wasaidizi wa kazi house girls wana kwamba kwa mshahara wa 50 wasaidizi wa kazi house girls wana barua mtendaji na vipimo vya hospitali. Okay, 50,000 kwa mwezi au? Yakaja akasema pia kwamba ukisikia mdomo umeponza kichwa ndo hii sasa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Lukamba by the way akacheka kweli kweli kwa hiki ambacho akakifanya Baba Levo. Mwingine akaja akasema pia kwamba usisahau UTI. Okay. Akaja akasema pia kwamba walitaka wakuue kakaangu. Da Harmonize, kwani kwa nini umempiga kakaangu mapigo ya kuumia ndani kwa ndani. Mwingine pia akaja akasema kwamba matibabu andika yamegharimu milioni 20. Anasema kwamba una double ile milioni 10. Anasema vitu vingine sio mpaka nikufundishe hapa Baba Levo. Huyu akaja akasema last born wa taifa. Huyu akaja akasema pia kwamba kama Team Konde like hapa, kwa sababu kwamba anasema kwamba Kasimu waga sijui hata kama akiumwa anachomwa sindano yule. Akaja akasema pia kwamba kwa hiyo ndugu yangu Baba Levo, vijana walitaka kukugeuza asusa.
Yakaja akasema mzee una drama sana mpaka nesi anacheka. Yakaja akasema kwamba we are with you till the end. Anasema kwamba hizo pesa waharibu huko, anasema na hizo check up, kwamba hizo pesa waharibu huko na hizo check up ungefanya kitu kingine cha maana zaidi mzee baba. Mwingine pia akaja akasema sema umewazingua sana ise, kukandwa aibu ya kwanza, kwamba sema umezingua sana ise, okay. Kukandwa aibu ya kwanza, kutangaza umekandwa aibu ya pili, kwenda polisi aibu ya tatu, kubadili jina kutoka Kirandage hadi Harmonize aibu ya nne. Aise bro chawa, umetukosea sana. Yakaja akasema pia kwamba target imekuwa anasema kwamba target imekuwa sijui anaona gani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ukikunjwa shati tu unavunjika mpaka mifupa kweli, akaweka emoji ya kucheka. Akaja akasema pia kwamba kuvunjwa mifupa kubabeki Konde, kwamba akakuvunja mifupa kubabeki Konde Gang, like hapa kwa sababu kwamba huoni hata aibu mwanaume mzima kulia eti umepigwa. Huyu akaja akasema lakini yupo sahihi, maana hawa wababa wabeba vyuma walishavimba misuli, ni shida, kwa hiyo lazima waonje sheria. Huyu akaja akasema kwani alikuvunja mifupa mzee? Huyu akaja akasema pia kwamba najaribu kujiuliza ufupi wa Harmonize na urefu wa Baba Levo, yani sipati picha ilikuwa alikupigaje au alikuwa anasubiri au ulikuwa unasubiri upigwe ili ulipwe? Maana kuna watu wanaishi mjini kwa njia hiyo. Huyu akaja akasema hata mimi nashangaa au ni movie. Huyu akaja akasema akili kumkichwa soma nyakati, kwani nadhani hapiganage na watu wengine, hiyo ni bahati kupigwa na mtu mwenye pesa. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe ni mwehu sana isee.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.